Allahi wabarakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah
Sallallahu alaihi.
wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi wa daa bida'watihi
Naam.
wastanna bisunnatihi ila yaumil ardhil akbar. Amma ba'du, ndugu zangu, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye amenijalia sasa mwaka wa tatu kuhudhuria kwenye jambo hili, kwenye eneo hili.
Alhamdulillah.
Ni mwaka wa tatu sasa, na imetengeneza mapenzi makubwa kati yangu mimi na Khalifa Mwenye Uwesu Mwenye Gogo. Jana lilikuwa lifanyike jambo hili hapa, lakini kwa sababu sisi Shinyanga na tulikuwa na jambo letu, na kwa mazingira ya mji wetu wa Shinyanga, mtuombee dua sana,
Inshallah.
kwa sababu mambo haya ya maulidi kwetu ni mtihani kidogo. Na shekhe jana tulikuwa naye akazungumza jambo hilo. Yaani kwa tangu mfungo sita umeanza, maulidi ni ya pili ile tuliyofanya jana.
Allah.
Na kwa usiku manake hiyo ndio ilikuwa maulidi ya kwanza ya usiku. Manake kuna maulidi ilifanyika ya wilaya Jumamosi ile ya tarehe 22 ilifanyika mchana. Baadhi ya hoja wanasema unajua huwezi kujua yanayofanyika kwenye maulidi usiku, sasa kuyaepuka bora tufanye mchana. Dhana hiyo sio sahihi. Niwie radhi, ndio tunaanza.
Ila radhi, ila radhi. Piga vyombo.
Sio sahihi kwa sababu hukumu zinatengenezwa, wanasema tubna al-ahkamu ala al-aghlab, sio? Yani unatengeneza hukumu kwa majority, sawa? Yani kutokana na walio wengi, maslahi ya wengi. Ndio sheria siku zote inalenga hilo, maslahi ya wengi, sio wachache. Wapo watu wanasema wanamuziki tulionao ni zao la madrasa, kwamba ukimsikiliza mwimba muziki unajua huyu mimi nilisoma madrasa, kwa hiyo faida ya kaswida ni kutuzalishia akina Diamond, si ndio wanavyosema?
Ndio anasema hivi.
Sheikh Hamisi amesoma madrasa, ni mwalimu wangu madrasa moja, Sheikh Fadhili madrasa moja. Wangapi mliosoma nao nyinyi? Maana pale kwetu kaswida ni somo. Wangapi mliosoma nao ni wanamuziki?
Hakuna. Hakuna hata mmoja.
Mimi niliosoma nao napiga dufu, wanaimba kaswida, simjui mwanamuziki aliyetokana na sisi tuliopiga madufu na kaswida kwetu. Na wewe uliopo hapa, wangapi ulioimba nao kaswida ni wanamuziki? Ili utuambie, kwa maana ni maneno ya uongo, hayana, yani ni povu, ni povu la bahari. Wa amma ma yanfa'u nasa fayamkuthu fil ardh, si ndivyo imeambiwa?
Wa amma
Yale ya batili ni sawa tu na unaona ni povu linalopita. Ndio maneno haya yanayokuwa ni ya kutengeneza, lakini hayasimami, kwamba hiyo ndio inafanya kwamba kasida hizi hazifai. Wangapi? Sasa linaweza kuwa lilitokea tukio usiku wa maulidi kwa mtu aliyesingizia maulidi, halipelekei kuharamisha maulidi za usiku, kwa sababu ingekuwa hivyo, wapo waliofumaniwa wametoka nyumbani kwa kisingizio cha tarawehe tu. Sasa tarawehe tuzihamishie mchana.
Oh.
Kila kitu na asili yake, Sheikh.
Sagara.
Ukiweka kahawa kwenye kikombe cha chai watu watauliza, lakini ukiinywa kahawa kwenye kikombe chake hakuna anayeuliza.
Allahumma salli ala.
Maji ya dafu ukiyaweka kwenye glasi watu watauliza, lakini ukiwa umegida tu hivi na dafu lenyewe, nani atakuuliza unakunywa nini?
Tayib.
Sivyo?
Ndio.
Back to the nature, wazungu wanasema back kwenye asili. Ukilifanya jambo hili usiku kama hivi, hakuna anayeuliza huu mkusanyiko ni wa nini.
Allahumma
Unajieleza kwa sababu uko kwenye asili, kwamba tunaadhimisha mazazi ya Mtume, muda aliyozaliwa Mtume.
Allahumma salli.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala sayyidina.
Sasa huko tusende, niko hapa kwamba mtuombee dua kwa sababu ya maulidi ya usiku ilikuwa tu ya jana, na ndio tumeiasisi pale mjini.
Ndio
Kwa mwaka tunasoma maulidi 6. Yaani baada ya maulidi ile ya jana hatuna ratiba ya maulidi mpaka tarehe 14 mwezi wa kwanza itakayokuwa ya Binti Hadi, alafu inayofuata kwa Sheikh Abubakar, ndio zinazojulikana kwenye ratiba. Si msiba?
Msiba mkubwa.
Si ni msiba?
kubwa sana.
Kwa hiyo nirudi kwenye nukta yangu kwamba jana hili jambo liliahirishwa kwa sababu khalifa wetu alitamani niwepo. Sasa ingekuwa siku moja, maanake nisingeweza kuja wala yeye asingeweza kuhudhuria.
Mashaallah.
Likafanyika jana kwetu akawepo, na likafanyika hapa leo kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu nimekuja
Sallu ala rasulillah.
Allahumma salli wa sallim. Asante.
kulipa deni. Na ndio maana ile naomba nirudie kidogo hapo. Ndio maana ile wiki iliyopita inawezekana tafsiri zikawa tofauti. Wanasema yuqaddamu almantuqu ala almafhumi, si ndio kanuni? Yaani linalotangulizwa ni lile lililosemwa, sio ufahamu wako wewe. Kwa sababu kila mtu ana ufahamu wake. Ninachokisema kila mtu ataeleza kwa ufahamu wake, lakini hatuchukui ufahamu, tunachukua kilichosemwa. Kwamba ukinitumia nauli umeninyima uhuru, sitokuwa na hiari, si nitakuja tu kwa sababu nina tayari nishakula, naogopa nisije kaonekana na mimi haini, nimekula nauli ya watu, sitokuwa na hiari. Si ndivyo ilivyo shehe? Kwamba hata kama nitakuwa nimebanana lazima nije. Juzi kwenye shughuli ya Sheikh Sururu sikuja. Kwa nini? Kwa sababu ndio na sisi tulikuwa tunamalizia bajeti ya jambo hilo, lakini naamini kama ningekuwa nimetumiwa nauli vyovyote itakavyokuwa ningekuja,
Sallu ala nabii. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi.
si ndivyo? Lakini kwa upande mwingine, si ndio bwana, kamata dini tudani. Kama mtazoesha utaratibu wa kunitumia nauli kwa sababu mnanihitaji, na mimi nitalazimika kuwatumia nauli kwa kuwa nawahitaji. Tawatumia wangapi? Mimi sina uwezo.
Allahu akbar.
Kwa hiyo muhimu nieleweke, makusudio yangu ni hayo, kwamba nije kwa sababu ya mahaba na mapenzi, sio kwa nauli
Allahumma salli. Saleni Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi.
ya kumwadhimisha Mtume.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sauti yangu itabaki baada ya kuondoka kwangu, ilikuwa ikimweleza Mtume,
Sallallahu alayhi wa sallam.
lakini inamweleza Mtume kwa hiari. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam
Allahumma salli wa sallim alayhi.
tunayemkusanyikia hapa, vyovyote itakavyokuwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Bwana wa matumaini.
Allahumma salli wa sallim.
Ndio nielezee tu humo humo sasa, nipite humo humo.
Mtume ni Bwana wa Mtume.
Ehe, tutapita humo humo, sintokuwa na mpangilio mzuri, lakini nadhani tutaeleza tu pamoja. Atafaul. Kuna kitu anaita atafaulul muktasab, ndio nakikusudia kukizungumza. Kizungu anasema ni optimism, land optimism. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa kwenye pango na Abu Bakri alaihi salam, nini radhiallahu anhu, maadui walikuwa wanamfuata. Tena mtaalamu wa kusoma nyayo aliyelipwa kwa kazi ya kuhakikisha utaalamu wake unawafikisha maadui alipo Mtume. Na yule bwana kwa utaalamu wake akawathibitishia, mnayemtafuta yupo hapa, na kibarua changu kimeishia hapa. Maneno ya Abubakari anasema, Kama mmoja wao angetazama tu kwenye mguu wake angetuona. Mtume akamwambia Abubakari, ma dhannuka ya Ababakri, kwa watu wawili ambao watatu wao ni Allah subhanahu wa ta'ala.
Jalla jalalu.
Ndio ninayozungumzia hiyo nini, atafaulul muktasab, kwamba pamoja na uwepo wetu wawili kwenye pango hili, watatu wetu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Matumaini ya Mtume anayomfundisha Abubakri ni kumwambia tulishapita kwenye mazingira ambayo kama Allah alitunusuru kule hawezi kutuacha hapa.
Jalla jalalu.
Reference point wanasema, yani kuna tukio lililokutokea ndio linalokujengea imani na matumaini, na zao la atafaulul muktasab ni ziyadatul iman. Yani mtu anayeishi kwa matumaini siku zote matumaini yanamuongezea imani. Nabii Musa alayhi salamu akiwa na wafuasi wake, nyuma liko jeshi la Firauni, mbele kuna bahari. Wafuasi wake wanasema aina almafar, kalla inna ma'iya rabbi sayahdini.
Jalla jalalu.
Musa anayo hiyo tafaul kwamba tayari kuna maeneo Allah subhanahu wa ta'ala alimpitisha, alimuomba rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani, kule mwisho kade inasemaje? Waj'al li wazira min ahli haruna akhi shdud bihi azri kay nusabbihaka kathira wa nadhkuraka kathira innaka kunta bina basira.
نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا بنا بصيرا.
Qala qad utita su'laka ya Musa wa laqad mananna alayka marratan ukhra. Ndio hapa napakusudia, yani tayari Nabii Musa amelelewa na mtu aliyetoa tangazo la kuuawa watoto wa kiume. Allah anamwambia usijali kuhusu maombi yako, tayari Mungu alishakufanyia makubwa.
Jalla jalalu.
Mama yake amepewa wahai, fa idha khifti alaihi, utakapohofia usalama wa mtoto wako usimfungie ndani, kwamba migambo wa Firauni wasimuone. Fawadaihi fil yami yaakhudhuhu aduwwun li wa aduwwun lahu. Kwamba huyo adui yake na adui yangu ndiye atakayemlea. Musa ana imani kama kwenye kipindi kile tuliwahi kuzungumza siku moja kuhusu kisa cha Khidri na Musa, tuliwahi kuzungumza kwamba la talumanna li alla tulamu. Khidri na Musa kwenye masomo yake yale matatu, baada ya kuwa amepewa tafsiri ambayo ilikuwa ni zaidi yake, manake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefundisha elimu saba kwa watu saba. Ya kwanza ni ilmu al-asma, wa allama Adama al-asmaa kullaha. Halafu kuna ilmu taawili al-ahadith, elimu ya kutafsiri ndoto alipewa Yusufu. Hiyo nikilirudia hilo neno allama, allama ni watu saba, Sheikh. Tumesomewa kwenye Qur'ani pale. Ilmu Suleimani aliyopewa, si katika aya zilizosomwa.
Walaqad atayna Dauda wa Sulaimana ilma.
Iko Sasa nayo kusudia mimi, wanasema Khidri alipewa ilmu, unasema ilmu al-firasa. Ilmu al-firasa ni ule uwezo mtu anaoweza kusoma hisia, tabia, mawazo ya mtu kwa kuangalia baadhi ya viungo vya nje. Tulishasema. Yaani unaweza pamoja na tafsiri zote, mimi ninatumia hiyo. Unapoutazama tu uso wa mtu unakuelezea tabia yake, kwa sababu uso unabeba tabia, uso unabeba almashair. Umeelewa? Yaani zile ile mihemko, hisia. Mtu akikasirika unaangalia sura yake inakuogopesha. Bwana leo mwacheni huyu. Ukiingia wewe nyumbani watoto wakiiona tu sura zao, leo baba hapana kelele, wananyamaza, au sio?
Naam.
Kwamba leo jeusi. Si sura tu. Ukifurahi vile vile sura. Kadhalika tabia. Nafikiri tulishalieleza. Niende tu haraka nisikupotezeni muda wenu.
Sema.
Yale ambayo Nabii Musa alikuwa akitafsiri kwa upande wake, inaweza kuwa hili ni jema kwa ubaya tuliofanyiwa. Lau shita latakhadhta alayhi ajra. Sio kwamba hawa tume idha ata ya ahla qaryatin istata'ama ahlaha fa abau an yudhayifuhuma, waliomba kupokelewa kwenye mji ugeni, wakasema hatuwajui, sije kuwa majasusi au majambazi.
Endeleeni na safari yenu, hapa hakuna nafasi. Fawajada fiha jidaran yuridu an yanqadha, yuridu an yanqadha, sio yakadu an yanqadha. Kuna tofauti kati ya yuridu na yakadu. Yuridu manake ni al-irada, ukuta una utashi. Maana ingekuwa yakadu ingekuwa unakurubia, lakini yuridu manake ukuta wenyewe ulikuwa na utashi wa kutaka kuanguka. Kuonesha kwamba chochote kilichoko katika ulimwengu huu yusabihu bihamdi rabbihi walakin la tafqahuna tasbihahu. Kila kilichoko katika ulimwengu huu kinamsabihi Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hii ilikuwa ni malipo ya wema, lakini kwa ubaya hawana faida hawa. Tuwajengee ukuta bure. Mwisho kule ndo napakusudia. Musa anamwambia Khidri baada ya kuwa ameloa jasho kwa tafsiri aliyopewa, akamwambia ausini, ausini ya abdu salih, niusie ewe mja mwema. Si ndivyo Sheikh? Yani salih mimi nimeiweka kama natu ya abdun. Ingekuwa ni mudhafu ingekuwa ya abda salihin. Si ndivyo ilivyo Sheikh? Mnapendaga pendaga hivyo vyombo.
Wanapenda hawa.
Manake munada atakuwa mansubu idha kana mudhaf. Idha kana mudhafa ndio itakuwa ya Rasulallah. Na inaweza ikawa biyain mahdhuf. Kwamba anaweza akawa hakuna yeye, lakini utasema tu kwamba hii ni munada biyai mahdhuf. Mfano Yusuf a'rid an hadha, hii ni ya Yusuf a'rid an hadha. Au sio? Niusie ewe mja mwema, niusie. Khidri anamwambia Musa, la talumanna li alla tulamu, usilaumu ili usilaumiwe. Ukilaumu umefungua mlango wa lawama. Hutozikwepa lawama kwa sababu mlango huo umeuweka wazi wewe. Zao la lawama kwako linatokana na mbegu ya lawama uliyoipanda. Huwezi kukwepa lawama shehe. Hivi anasema sielewi. Nani Musa anasema sielewi. Ishrah ma qulta, hebu fafanua unamaanisha nini? Akamwambia ndio, lumtani ala annani kharaktu safinata khawfan min gharqi ahliha. Ulinilaumu wewe unatoboa jahazi, huoni kama hili jahazi unataka kuwaua wale abiria? Si ulinilaumu wewe? Anamwambia wanasita alladhi hafidhaka yauma alqatka ummuka fil ma. Unanilaumu kwamba eti wanaweza kufa walioko kwenye jahazi. Wewe umemsahau yule aliyekulinda wewe siku mamako alipokuweka kwenye mto kwenda kwa Firauni.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mtoto huna hila, huna chochote, unakwenda kwa adui yako aliyekulinda wewe usizame, ukalelewa kwa Firauni adui yako, anawalinda hawa. Ndio nilikuwa nakusudia hapo. Haya mazingira ndiyo yaliyompa matumaini na kuongeza imani kwa Nabii Musa kwa majaribio yoyote yaliyoko mbele yake. Kama Allah Subhanahu wa Ta'ala hakumwacha akiwa mchanga, hawezi kumwacha sasa anatimiza wajibu wake kwa kufikisha ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalla inna ma'i rabbi sayahdini. Hili kundi alilokuwa nalo halikuwa na matumaini, halikuwa na nukta yote inalolizidishia imani. Kila matukio yaliyotokea kwao hayakuwaongezea imani wala matumaini. Allah akawaruzuku salwa, manna wa salwa, haikuwa wasaidia. Kwa hiyo hata akija adui hawana mfano, ile reference point kwamba warejee nini litakaloongezea imani, hawana.
Allahumma salli wa sallim
Hawana. Sasa imani aliyoingia nayo Abubakari kwenye pango na aliyotoka nayo kuendelea na safari ya kwenda Madina ni tofauti baada ya tukio hili. Inna Allaha ma'ana la tahzan, inna Allaha ma'ana. Usihuzunike kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko pamoja nasi. Wewe kwa mitihani na misukosuko, mpenzi wa mtume ulionayo, una tukio gani ambalo linakupa ujasiri wa kuamini kwamba Allah kama huku nyuma hakukutupa hawezi kukutupa mbele?
Jalla jalaluhu.
Lipi unalo ambalo linakuongezea imani? Sisi Masuni tunakubaliana kwamba al-imanu yazidu wa yankus, yazidu bitaa wa yankusu bil ma'siyah, si tunaamini hivyo? Maanake lazima uwe na tukio Sheikh. Umekaa hapa tunamsoma mtume ambaye ndiye Bwana wa Matumaini,
Allahumma salli wa sallim alayhi.
anayo mifano iliyotokea iliyompa ujasiri. Masahaba wanakutana na watu wanawaambia jeshi lililopo leo, ile yaumul ahzabi katika vita vya Khandaq, hamwezi kupambana nao. Lakini maneno haya ilikuwaje? Inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadatuhum, au nini nasema hiyo aya, kwamba bwana hili jeshi mnalimudu. Maneno haya hayakuwatisha, hayakuwarudisha nyuma, bali maneno haya yaliwazidishia imani. Ndio Qur'ani inasema waqalu hasbuna Allah. Tena inasemekana kwenye vita vya Khandaq, si walichimba mahandaki kuzunguka mji wa Madina? Kuna bwana mmoja lenyewe lile ndio lilikuwa watoto wananyamazishwa kwa kutajiwa jina hilo. Yes, kuna watoto hawataki kuoga. Mama anamwambia hutaki kuoga? Ngoja nimuite fulani. Kenyewe kanatangulia kwenye beseni. Au sio? Jitu hili liliweza kuruka, yani kutoka upande wa maadui mpaka upande aliyokuwepo Mtume.
Sallallahu alaihi wasallam.
Limeruka na farasi wake, limefika upande wa Mtume na masahaba wanatazamana. Alafu kwa kejeli linasema, we Muhammad, huwa unadai anayekufa miongoni mwenu anakwenda peponi, hasa akifa vitani. Nani yuko tayari nimpeleke peponi?
Ya Sheikh.
Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi.
Ehe. Watu wanatazamana. Ali akanyanyuka, Mtume akamwambia mahlan mahlan ya Ali. Please wait, manake subiri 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 Ali. Mtume Ali anamwambia ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, usininyime nafasi ya kwenda peponi.
Allahu akbar.
Ali,
Allahumma salli.
usininyime nafasi ya kwenda peponi. Wanasema wakati Ali ananyanyuka kwenda kupambana na dude hili likiwa juu ya farasi, Mtume alinong'ona na Mola wake.
Allahumma salli.
Kwa sababu vita vya Khandaq tunasema ni vita vilivyofuata baada ya Uhud. Manake Mtume alikuwa bado ana majonzi na maumivu ya kuondokewa na ami yake Hamza aliyeuawa katika vita vya Uhud, si unajua historia?
Naam.
Kwa hiyo bado Mtume anaugulia maumivu ya kifo cha Hamza hayajapoa. Anamwambia Rabbi, la ta'khudh anni aliya kama akhadhta Hamzata yauma Uhud. Mola wangu, nakuomba ya Rabbi, usimchukue leo Ali, usinichukulie Ali wangu kama ulivyomchukua Hamza katika vita vya Uhud. Lakini kinachomsukuma Ali, sijui kama mnanielewa, maana sijawahi kuulizaga hili swali.
Tuko pamoja.
Mimi wanapeleka niishie njiani. Lakini nalolikusudia hapa ni kwamba yalikuwepo matukio yaliyowajengea imani masahaba, hata angekuwa nani, lakini wakiamini kwamba kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko pamoja nao, hakuna tukio ambalo kwao linaweza likawadhoofisha, maadamu Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko. Wamejengwa hivyo na Mtume,
Sallallahu alayhi wasallam.
wamejengwa hivyo na Mtume.
Sallallahu alayhi wasallam.
Na saa zangu, Muislamu kipenzi cha Mtume,
Sallallahu alayhi.
Sallallahu.
lazima uwe una matumaini ambayo hayatakurejesha nyuma wala kukukatisha tamaa, kwa kuamini wakati wote Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko pamoja nawe.
Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi.
Haya ametufundisha Mtume.
Sallallahu alayhi.
Sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Haya na niseme hapa kwenye mzigo mkubwa ushauri.
Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi.
Asante bwana.
Mkono unajua, mkono umejua tu mzigo.
Naam? Nimepata nguvu ya kuongea. Lazima uwe unatazama vitu ile wanasema ijabia. Yaani unatazama kitu positive, unakitazama kitu kwa sura ya nini? Ya chanya. Usiwe kila kitu unakitazama negative.
Isiwe sio Muislamu mpenzi wa Mtume kwamba chochote kinachokujia wewe unakitafsiri tu katika sura ambayo ni hasi. Usidharau wala kupuuza chochote. Tafsiri kwa tafsiri iliyo sahihi. I'malu nafsi aula min ihmali, sio tumeambiwa kulifanyia kazi andiko ni bora kuliko kuliacha. Yaani likija andiko lolote usilipuuze. Idha jaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Lolote, hata ujinga, hakuna ujinga mtupu. Yaani ile siku ya wajinga tarehe 1 Aprili, sio kila kinachosemwa siku hiyo ni uongo, bali kuna waoga wachache ambao kwa kuhofia usalama wao kutoa siri wanaitoa ile siku ya wajinga ili wawe salama. Unanielewa? Yaani hakuna watu wanaoweza, mlevi au mwehu ndio wanaoyajua matukio ambayo tusiwajua sie, kwa sababu yanatokea wakati sisi tumelala. Sasa kila anachokiongea chizi, unasema chizi huyu, aliyaona hayo wakati wewe umelala.
Allahumma
Unanielewa? Aliyaona wakati wewe umelala. Si sasa hivi kuna watu mchocho, huyu unayemuona kaja hapa usimchukulie tu negative. Ndio tumefundishwa na Mtume,
sallallahu alaihi wasallam.
usiipuuze habari, usiliache jambo lipite, na wala usilipe nafasi. Mandhari Allah Subhanahu wa Ta'ala kakujalia macho, usilihukumu kwa masikio. Shida tulionayo sisi ni hiyo. Kama nimehama hivi, lakini niko pale pale. Tunaongozwa kwa hisia, wakati mwingine tunahukumu yaliyoko moyoni bila kutamka, na tumekatazwa. Ya ayyuhalladhina amanu idha darabtum fi sabilillahi fatabayyanu wala taqulu liman alqa ilaykum salama lasta mu'mina. Ndio Qur'ani inasema. Walienda masahaba kwenye vita, mara inavyosemekana ukiona tafsiri kwamba kukawa kuna mtu kama vile ana mifugo yake, asalamu alaykum, wakasema huyu hatusalimii ila liyata'awadha minna, hii salamu sio ya kheri, ni huyu bwana anataka kujifanya ni Muislamu mwenzetu ili tusichukue hii mali yake kama ngawira. Wakamuua. Au sio shekhe? Eh? Fika mbele ya Mtume wakamhadithia ile, mlipasua moyo wake, mkaona kwamba hiyo salamu anayoitoa ni ya kujihami na sio ya kweli. Eti shekhe, hii ndio nasaha yangu, hii ndio nasaha yangu wapenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alayhi
Tunapokuja kwenye shughuli kama hizi za Mtume, tuwe tunawaza chanya.
sallallahu
Allahumma salli ala
Nimesema kinachotangulizwa ni kile kilichosemwa, sio kinachofahamika. Wako mafundi shekhe, wako mafundi. Hadhara za Mtume kama alivyosema shehe wangu hapa zinaandaliwa ni kwa sababu ya Mtume, zitufundishe na kutupa maadili ya Mtume,
sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam.
Allahumma salli wa sallim.
wala zisiandaliwe shughuli na hadhara kwa ajili ya fulani.
Allahumma salli wa sallim.
Wako watu wanaweza wakatumia nafasi ya hadhara kwamba haiwezekani ile maulidi ifanyike bwana, haiwezekani. Unazuia, maulidi sio ya msafiri. Ile maulidi ni ya kumtangaza Mtume.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ulimwengu huu bado haujamjua Mtume.
Sallallahu alayhi wasallam.
Usitumie maulidi yako kumjibu fulani, itumie hiyo maulidi kumtangaza Mtume.
Sallallahu alayhi
Wala huna sababu ya kutokumwalika fulani kwenye maulidi yako, kwa sababu sio yako, ni ya Mtume. Kama unafanya yako, fanya birthday, utatoa kadi. Lakini hizi ni maulidi za Mtume.
Sallallahu alayhi wasallam.
Tunayasema haya kwa sababu tumefika kwenye msiba fulani ambao tunabinafsisha mambo ya dini yawe yetu.
Allahumma salli wa sallim.
Twendeni mtume jamani.
Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi.
Yawe yetu.
Rudia hapo Sheikh.
Naam.
Rudia hapo.
Narudia kwamba tumefika mahala tunabinafsisha mambo ya dini kuwa yetu.
Allahu
Yaani mtume wako, Uislamu wako, kama vile kuna kadi za wanachama unazozisaini wewe. Ndivyo ilivyofika hapo. Ndio imefikia hatua leo unauona umma sio umma wa watu wa Mwanza, lakini tumezigawa shughuli.
Sio Shinyanga tu, hata Mwanza yapo.
Na mimi nazungumzia Mwanza, sizungumzia Shinyanga.
Naam, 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 naam.
Sinazungumzia ya Mwanza.
Naam.
Tuzifanye hizi shughuli ni za Mtume
sallallahu alayhi wasallam.
Naona fahari kwamba watu wamekuja kwenye shughuli ya Mtume, sio wamekuja kwenye shughuli yako, sababu tunatafsiri mafanikio kupitia idadi ya watu. Hata kama wamekuja watatu, kwani wewe ni maulidi yako? Naeleweka sijui? Yaani kuna wakati mtu anaweza akaumia, maskini ya Mungu, hii maulidi hamna watu leo. Tumeibinafsisha. Ni kubinafsisha. Hizi ni shughuli za Mtume
sallallahu alayhi wasallam,
na ni lazima dhana yetu iende hapo
Allahumma salli
kwamba hizi shughuli ni za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mahma kana, vyovyote itakavyokuwa, ni maulidi za Mtume
sallallahu alayhi wasallam,
sio za kwetu. Tukizifanya kwa sura hiyo, muonekano wake ukawa huo, si ndio bwana? Kwa sababu zipo, nimekwambia sisi tunajua muonekano wa mtu, tunatazamana hapa tumechukiana, alafu wote watu wa Mtume. Si nimekwambia sinaonekana, sio kwamba napiga ramli shehe. Yaani Mtume alipokuambia ukienda kumuona mchumba umwangalie sehemu mbili, si ndivyo tunasema? Uso na viganja, kila eneo lina maana yake. Yaani wewe kama mtaalamu, yule mchumba ukiiona tu sura unaweza kujua tabia yake, unajua hapa hakuna mke. Sio ramli, ilmu alfirasa. Kuna firasatul iyafa, yani kuna firasatul iyafa kwamba ni mtaalamu anayeweza kusoma nyayo za mnyama. Kuna firasatul nini al-iyafa wal qiyafa, kwamba mtaalamu anafuata nyayo, anaona. Si mnaangalia kwenye Othman kwamba mtu anazisoma zile nyayo, anakwambia adui yetu kaelekea upande huu. Yani ile tu nyayo inakuonyesha uzito wa mnyama mwenyewe. Si kama vile ukisoma kitabu, hata kama sio daktari, jinsi mtu alivyofafanua maradhi na tiba, unasema hili kweli ni daktari, hata kama hujui daktari. Si ndivyo? Si ndivyo? Kwa hiyo unazitazama hizi sura hapa, zipo sura zimekusanyika hapa kwa Mtume, lakini hazitazamani kwa furaha.
Allah
Hazitazamani kwa furaha. Kwa nini huyu kaja? Kwa nini kadha? Ni shughuli ya Mtume.
Allah.
Na kama una nia ya shughuli ya Mtume, yoyote aje.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mimi niliwahi kupewa siku moja, nilimwomba mtu, naomba shekhe unipe dua wana mambo yangu yamebana. Akanipa utaratibu. Sasa siku tunafanya dua alinielekeza, nawaambieni tu, kwani si ni dua? Dua niseme, dua sio dawa kwamba utaitumia wakati unaumwa na baada ya kupona hutumii tena. Ndio tulivyo, tuna dua yamebanana, umefukuzwa kazi, ndio shehe, mambo hayaendi shehe. Wakati uliopaswa kuomba dua ni huu, wakati uko kwenye kazi. Baada ya kufukuzwa kazi hakuna anayehangaika na wewe kaka. Hiyo gari unayoendesha yako maombi ya udereva kwa bosi wako. Bosi anasema wameshafanyiwa kabisa na majaribio, wanasubiri kupewa gari. Huyo akiomba kazi ya udereva ni wewe ushuke. Ndio tabu tunayoipata kwamba ni baada ya kuumwa ndio unatafuta dawa. Wakati uko kwenye neema ndio wakati wa kumuomba Mwenyezi Mungu sana.
Jalla jalalu.
Ukikutana na mimi nikakwambia shekhe, tuna mchango wa maulidi, usipotoa naona sio na Waislamu wale hawataki kumchangia Mtume. Hii kauli nzuri inaweza kukuathiri, lakini kama tukija na tunajua kwanza tunakujaje kuomba mchango wa maulidi na tunakuona siku zote tuko wote kwenye kahawa.
Wakati wa neema ndio unapaswa uhakikishe unamuomba sana Mwenyezi Mungu, lianna kulla dhi ni'matin.
Mahsud.
Nitaka kusema nini? Nikawa nimemwambia shekhe ndio basi, akanipa utaratibu. Aliponipa utaratibu nikawa nimekaa, akanielekeza tafuta na watoto yatima, ndio hayo tunayosema. Baada ya shida ndio unawakumbuka yatima. Waandae yatima 17, wapikie wali wale. Inshallah Mwenyezi Mungu atajalia kila la kheri. Sasa tuko pale nyumbani, naomba uniwie radhi, sijisifu. Maana unajua kuna mstari mwembamba sana kati ya kujisifu na kukosoa na mwingine kuona anakosolewa. Yaani wewe ukijisifu tayari kuna mtu anapata shida. Ndio ile nimekwambia kufikiria hasi. Wewe ukijisifu tayari kuna mtu anapata shida kwamba unamkosoa yeye. Uelewa Sheikh? Basi nikawaita pale nyumbani, Sheikh Sungusungu alishakuja barazani kwetu pale. Sasa wakati tunasoma dua na wale watoto, akaja mtu kama huyu. Wale tuliokuwa nao ndani, alipokuwa amesogea pale akamtoa nje. Nenda kakae kwenye ule mwarobaini. Mimi nikamuona, nikaenda nikamchukua, nikamwambia njoo tukakaa naye ndani. Astaghfirullah, kwa nia njema. Yaani maana si ana muda mrefu haogi.
Eh.
Hata harufu yake ndani si inabadilika.
Eh.
Sasa kuna watu kama sisi hapa, hiyo inatukera. Mimi nikamchukua nikamleta ndani, tukampa na maji ya jambo. Akala. Yule mzee alionipa dua akanambia, Msafiri, umenifurahisha sana. Si unaomba Mungu akupe watu? Sasa huwezi kumchagulia akuletee nani?
Sallu ala rasulillah. Allahumma salli wa sallim alayhi wa alihi.
Nyewe msipotualika hapa mbele tunapata shida kaka. Yaani wewe shughuli unazisikia tu Mwanza hiki. Na wewe ni shekhe. Lazima utatafuta utaratibu wa Yasini. Ili tu basi aliko siku hizi. Unavunja nazi sana. Wallahi nakuapia na nimalizie hapa, sikupanga kuzungumza sana, basi tu ndio imenikuta. Hakuna watu wanaopata shida kama watu maarufu kutokupewa attention. Yaani akija mtu maarufu hapa alafu wote mkampotezea, yaani hakuna anayemuonyesha kushtuka kwamba nani? Anajiuliza wananijua. Ndio shida hiyo. Anaweza kajaribu kutafuta namna ya mazungumzo ili tu yaani unaelewa sijui. Kwamba mimi ndo ninayemiliki ndege hizi. Sasa tuna anajua kwamba akifika hapa watu wote wanajua yeye ndo anayemiliki hizi ndege. Sasa nyinyi msiposhtuka na mkampotezea, yeye ndo anayepata tabu. Lakini maana yake nini? Kwamba kila mtu anamhitaji mtu. Hata huyu tunayemzungumzia leo Elon Musk au Musk, tajiri namba 1 wa dunia, anahitaji watu. Kainunua juzi hapa hii Twitter kwa trilioni 90. Analenga nini pamoja na utajiri wake wa dunia? Eti Sheikh,
Watu.
analenga watu. Lakini bahati mbaya sisi tulivyo, baada ya kuwapata watu tunajiona tumeshakuwa maarufu, hatuwataki watu.
Allah Jalla Jalal.
Ndio inapokuwa. Yaani kama ni msanii akifanya show anataka watu, wasipoenda wakati wakimhitaji njoo tupige picha, anawanunia.
Eh.
Anaona hawana hadhi yake. Wasipoenda kwenye show yake anaenda kwa mganga. Unanielewa?
Sana.
Wewe hapo unahitaji watu. Unapambana kwa kadiri itakavyokuwa. Kama ni imamu wa msikitini wajae maamuma. Kama hakuna maamuma kuna imamu. Unawaringiaje hao maamuma? Hata ikikosekana utavunja nazi.
Sallu ala nabi.
Allahumma salli wa sallim alayhi wa alihi.
Tunafungua Ijumaa kila uchao kwa sababu tunahitaji fedha. Baba, tufanyie mpango bwana Ijumaa, maana tutakuwa na michango kila Ijumaa tukipata laki. Si ndivyo tunavyofanyaga hesabu? Wasipokuja wanafanyaje? Sasa wakija wakishajaa unajiona maarufu, unajiona mkubwa. Sasa hata ukiitwa kwenye shughuli, yuko mtu mmoja mtaniwia radhi. Niliwapigia simu nikamwambia namuomba. Nilipompa tu ile mwaliko tu kwa sababu tayari ni maarufu, akaniomba na nauli ya Dar es Salaam moja kwa moja. Unajua tuna jambo jitimai ya Zanzibar tarehe 4, mngenipa nauli.
Yaani wewe umesubiria. Kwa nini? Kwa sababu tayari ameshajiona maarufu. Sikutuma nauli. Sasa siku asipopata mialiko ataenda kuvunja nazi. Au atatafuta uradi, ataanzia asubuhi mpaka isha. Kwa sababu tayari ameshajiona maarufu, anaona kwamba sita. Wallahi nakuapia, wako watu wanaitwa kwenye shughuli za Mtume, shughuli ya Mtume, lakini kama humtumii tiketi ya ndege haji.
Sallallahu alaihi
Sahihi kabisa.
Kwa nini? Kwa sababu sasa ni star. Lakini kabla ya kuwa star ungempandisha hata 109 angekuja. Alikuwa anawahitaji watu, watu wamemkubali, wamemuunga mkono, anaona sasa sio basi tena. Unanielewa? Bila kuitwa tena anapata shida. Kuna ile la tahqiranna ahada, sio falikulli shay'in.
Mazia.
Nimalizie hichi kisa kama nimeongea sana, utaniwia radhi.
Sema.
Tulikasoma hapa kwenye ile kitabu tunasemaga Karatu Rashida, ndio tulivyozoea kukiita. Tembo kaingia kwenye nyavu za wafugaji, kanasa, akapita. Ilikuwa simba, sorry, simba kanasa kwenye nyavu, kapita tembo, akaona tembo ndo mfalme wa pori huyu, kaka ninusuru, nisaidie nitoke huyu.
Simba.
Tembo akaingua hivi limkonga lake zungusha na nini, simba hata upenyo. Akamwambia, ndugu yangu, naona kama juhudi zimegonga mwamba, pole. Tembo akaenda. Kaja faru. Walipita wanyama wote unaowajua wakubwa, wenye tani na tani, hawakumsaidia. Kakapita kapanya, ndo namalizia hapo. Kakapita kapanya, kakamwambia, kaka vipi? Akamwambia, usinipotezee muda, nenda. Nenda. Ah, ungeniambia tu una shida. Nasema hivi. Unielewi? Nitumie lugha gani? Kwa hiyo panya namalizia tu hapo na kifupisha fupisha, yani niende kwenye ile pointi ninayokusudia.
Nenda bana.
Baadaye simba kama vile tu kuondoa udhia, maanake kameshamng'ang'ania. Akamwambia ndio nimo humu sasa, haya nitoe.
Allahumma
Kawapima simba, ni tembo, wote panya. Kama sio kupotezeana muda. Kale kapanya akamwambia kumbe ni hilo tu, wala usipate shida. Kakaanza kukatakata ile ule silikuwa ni nyavu. Tumeno twake tule tunajua tena. Kakaachia nafasi. Kakaachia nafasi. Hem, jaribu hapo. Simba akapitisha kichwa. Ah, yakaanza matumaini. Kakakatakata, mwisho wake akajaribisha na mgongo. Akatoka. Simdharau yeyote. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
wa alaikum salam wa rahmatullahi.